Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Leo tunaenda kuangalia mada. Mada ya leo inasema hivi kwamba usipoamua hili maishani mwako utajikuta unaishi maisha bila matokeo makubwa hapa duniani. Usipoamua hili maishani mwako utajikuta unaishi maisha bila matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka, chochote unachokihitaji hapa duniani, maamuzi yoyote ambayo yataweza kukupa matokeo ni kitu ambacho lazima uamue leo. Mungu anavyobariki, anavyotakasa, anavyoinua, anavyokuongoza inategemea na maamuzi yako utakayoyafanya leo. Kusoma kitabu cha Mithali 16 mstari wa kwanza, anakwambia hivi kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwamba wewe lazima uandae moyo wako, lakini Mungu ndiye atakayekupa majawabu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mithali 16:9, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakwambia hivi kwamba moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huongoza mapito yake, au huongoza hatua zake. Kwa hiyo leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kubadili ile hatima kubwa ya maisha yako. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hufanyi maamuzi. Umekuwa ni mtu ambaye unategemea Mungu akufanyie maamuzi juu ya maisha yako. Lakini ili Mungu afanye maamuzi juu ya maisha yako, lazima leo uchukue hatua katika kuamua. Nataka niseme hivyo kwa sababu gani? Mungu amempa mwanadamu vitu vitatu. Amempa mwili, amempa roho, amempa nafsi. Kupitia roho inakuongoza kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini ukitumia mwili ukakuongoza, ina maana ni rahisi sana kutimiza mapenzi ya shetani. Sasa ndani ya nafsi Mungu aliweka akili, maamuzi, lakini pia akatuwekea ile kitu kinachoitwa hisia. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye utaweza kufanya maamuzi sahihi kulingana na akili sahihi na hekima ya Mungu, utapata matokeo sahihi. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kimoja ukikifanya hakika kitabadili historia ya maisha yako. Leo toa maamuzi, unahitaji kuacha historia gani hapa duniani? Toa maamuzi leo, unataka kuacha historia gani hapa duniani? Kumbuka, lawezekana hili swali hujawahi kujiuliza, au watu wengi huwa wajiulizi kwamba wao kabla ya kuondoka duniani wangetaka wajulikane kama nani? Kabla ya kuondoka hapa duniani wangetaka waache historia gani? Kabla ya kuondoka hapa duniani wangetaka waache misingi gani? Na mimi leo nataka nikuulize wewe, kabla ya kufa unataka uache ukijulikana kama nani? Yaani ina maana watu watakao kuzungumzia wewe wakuzungumzie kama nani ukiwa hai na ukishakufa. Kumbuka kuna vitu ambavyo lazima uvitumie vitakavyoweza kukujenga na kutengeneza jina ambalo ni la kudumu hapa duniani. Kama inavyosema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 mpaka ule wa 3, anakuambia nitalikuza jina lako, na hakika watakao kubariki watabarikiwa, na watakao kulaani watalaaniwa. Lakini kama inavyosema pia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari ule wa kwanza mpaka 14 kwamba utafanywa juu hutokuwa chini, utafanywa kichwa hutofanywa mikia, bali utabarikiwa uingiapo na utokapo. Utafanya kichwa hutokuwa mkia, utakopesha mataifa na mataifa pale utakapoisikiliza sauti ya Bwana na kutenda yale ayapendayo. Sasa leo nataka nikuulize wewe, unataka uache historia gani hapa duniani? Sasa haya mambo weza kuyazingatia, yataweza kukusaidia ili ufanye maamuzi ya kukuza kile kitu ambacho kitaweza kukuletea mawazo, fikra na hisia za ukuu, na mwisho wa mwisho Uje uwe mtu mkuu na uache historia na uwe nyota hapa duniani. Kitu cha kwanza, angalia wewe unasimamia mambo gani. Chunguza wewe ni mtu ambaye unasimamia mambo gani. Je, ni mtu ambaye umejitenga kwa ajili ya kazi maalum ya kuwasaidia yatima na wajane? Je, umejitenga kwa ajili ya kusimamia ishu ya wazee, ishu ya vijana, ishu ya wanawake, ishu ya wanaume? Wewe unatetea kitu gani hapa duniani? Kwa mfano, ukichukulia mfano Martin Luther King, wakina Mama Teresa. Mama Teresa yeye alijitoa kwa ajili ya kuwahudumia watoto yatima. Lakini kuna watu wengi sana wamejitoa kwa ajili ya mashirika mbalimbali na wameacha historia ya kudumu. Kwa mfano, ukifuatilia vizuri kama Martin Luther King, baada ya kujitoa kama mtu ambaye anataka alete mabadiliko, amekuja kuacha akiwa ni mtu mwanzilishi wa makanisa ya Lutheran. Lakini si huyo tu, kuna watu mbalimbali ambao wameweza kujitoa, wanasiasa wengi wakubwa ambao walijitoa kwa ajili ya kutetea haki za binadamu, wakina Nelson Mandela, wakina Mahatma Gandhi, wakina Kamuzu Banda. Kuna watu mbalimbali ambao wametoa mioyo yao kwa ajili ya hatima za watu kuwabadilisha kisiasa na kuwa tayari kutetea uhuru, wakina Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia angalia kitu cha pili, ni kipawa gani ambacho Mungu amekuweka ndani yako ambacho ukikitumia hicho hicho utaacha historia ya kudumu. Labda wewe ni mchezaji wa mpira, labda wewe ni mwimbaji, labda wewe ni mshauri wa washauri, wewe ni mtu ambaye ni kocha wa maisha. Ni kipawa gani ambacho Mungu amekuweka ndani yako ambacho utaweza kukitoa kwa ajili ya dunia ili uache historia? Lakini pia cha tatu ambacho unaweza kukizingatia ni ule ujuzi na utaalamu ule ulio nao. Je, umesomea vitu gani? Una ujuzi gani kwenye maisha yako? Je, wewe ni basa? Je, wewe umesomea udaktari? Je, wewe ni mwalimu? Je, wewe ni mtu gani? Kumbuka jina hapa duniani linaweza lijengeke kulingana pia na ujuzi ulionayo. Je, wewe ni mwanasiasa mkubwa? Je, wewe ni mwanasheria mkubwa? Ni nani hapa duniani unahitaji kuwa kiongozi? Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho Mungu amekubariki nacho, kifanye kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu, lakini pia kifanye ukimaanisha kwamba unahitaji ukifanye kiache historia ya kudumu hapa duniani. Kumbuka hapa duniani hujazaliwa kuwa na kivuli. Kumbuka hapa duniani hujazaliwa kuwa mtu wa kawaida. Leo anza kuamua, kwa sababu Mungu malengo yake ni kutufanya juu na sio chini, na kutufanya sisi tuwe watu wakuu na tutakaoacha historia hapa duniani. Kumbuka alipokuumba alikupa sura yake halisi. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Alikuumba utawale, umiliki, uendeshe, uzalishe na uwe mtu mkuu. Alikuumba ili akutangulie na kukupa sura halisi ya Mungu. Sasa Mungu ni mkuu, hivyo anahitaji na sisi pia tuwe watu wakuu. Kwa hiyo jina lake tusipolikuza sisi kama Wakristo ambao tunamwamini Mungu na kutembea katika utukufu wake, ina maana tunamdhalilisha. Leo anza kubadilika, anza kutafuta maono makubwa, anza kutembea katika uhakika, anza kutembea katika ukuu, anza kutembea katika baraka za Mungu, anza kutembea katika ushindi wa Mungu, anza kutembea katika uhakika wa Mungu, anza kutembea katika mamlaka ya Mungu. Anza kuamua leo unataka kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Nakupa uhakika Mungu atathibitisha njia zako na Mungu atakupa jawabu la ulimi na ile kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Kumbuka wewe si mtu wa kawaida. Mungu ameweka ukuu ndani yako. Historia ya maisha yako anza kuamua leo ibadilike, na kupa uhakika inawezekana 100%. Maisha yako leo amua kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitabu vitakavyoweza kusaidia kukupeleka mpaka kwa mtu mkuu. Kuna mafundisho zidi kufuatilia, zidi pia kuwa tayari kujitoa maisha yako kwa ajili ya kumwamini Mungu. Baraka za Mungu zikuandame na kutamkia baraka za ukuu leo, ukawe juu usiwe chini, Ukawe kichwa usiwe mikia, ukabarikiwa uingiapo na utokapo. Mungu akafungule milango ya neema na baraka juu yako, kibali na ukuu ndani yako, ukatimize maono ya Mungu kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.